Sasa wakati tunapoingia kwenye mada, kuna angalizo moja ambalo Yesu aliliweka. Msomaji, twende Yohana 8:43 hadi 45.
Nipo. Nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Mbona hamuyafahamu hayo nisemayo?
Ha?
Ni kwa sababu ninyi hamuwezi kulisikia neno langu.
Sawa.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Aha. Ndio.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ndio. Aha. Ndio.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Ndio. Kwa nini? Ndio. Aha. Asante. Yesu anatupa sifa za Ibilisi, yani shetani, kwamba yeye ni muuaji, ni muongo, asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye alikuwa ni mwongo tangu mwanzo, hakusimama kwenye kweli. Baada ya hapo, maandiko yanasema nini ndani ya Biblia? Msomaji, twende Kumbukumbu 13:1 mpaka 3.
Nipo. Ninasoma Kumbukumbu la Torati 13:1 mpaka 3.
Ubarikiwe. Aha.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara na ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto.
Aha. Sawa. Aha. Ndio. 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 Inatosha. Biblia inatuwekea onyo. Ukitokea mtu mie nabii mie mtume, kisha akawahubiri habari ya Mungu mwingine tofauti na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu anasema huyo nabii wa uongo msimsikilize wala msimfate. Hii ni Biblia imeweka onyo. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, unamtambua kwa sifa zake, kauli zake, matendo yake na mafundisho yake. Unajua huyu hakika ni Mwenyezi Mungu aliyeniumba na aliyeumba kila kitu. Kadhalika shetani unamtambua kwa kauli zake, matendo yake, mafundisho yake. Unajua hakika huyu ni Ibilisi, shetani mharibifu, anataka kunigombanisha na mja wangu. Unatambua. Narudia, Mungu muumba mbingu na ardhi aliyekuumba na anataka umche yeye, utamtambua kwa matendo, mafundisho na kauli zake. Ndipo utakapojua hakika huyu ni Mwenyezi Mungu aliyeniumba. Pia shetani utamtambua kwa kauli zake, matendo yake, mafundisho yake. Utajua hakika huyu ni shetani, ana lengo la kunipoteza. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya kuweka msingi mzuri wa mada yetu, Allah ni nani? Mungu anayemwabudu Waislamu ana majina 100 kasoro moja. Ana majina 100 kasoro moja. Yaani ana majina 99. Katika majina 99 haya tutaangalia baadhi ya majina mawili matatu hivi. Tuangalie jina mojawapo katika majina 99 ya Allah. Msomaji, twende kwenye kitabu kinachoitwa Majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukurasa wa 48.
Naam. Ukurasa wa 48.
Ndiyo
Anaitwa Al-Muqaddim
jina mojawapo la Mungu anayemwabudu Waislamu katika majina yake Al-Muqaddim ni kwa Kiarabu, kwa Kiswahili maana yake
wa zamani.
wa zamani. Hilo jina mojawapo. Jina la pili katika majina 99, twende ukurasa wa 27 wa kitabu hicho hicho.
Jina la pili Al-Azim, maana yake aliye mkubwa.
Aha. Unaona maneno haya. Mungu wa Waislamu anaitwa Al-Muqaddim, yani wa zamani, na anaitwa Al-Azim, yani aliye mkubwa. Kwa hiyo Mungu anayemwabudu Waislamu Allah ni wa zamani, aliye mkubwa. Sasa huyu wa zamani na aliye mkubwa, Mungu muumba mbingu na ardhi si mkubwa, bali Mungu muumba mbingu na ardhi ni mkuu Kwa maana yeye yu topu ya mambo yote. Leo huwezi kusema rais ni mkubwa wa nchi, rais ni mkubwa wa nchi, rais ni mkuu wa nchi, maana hakuna aliye juu yake. Unaposema mkubwa wa nchi, ina maana kuna mdogo wa nchi. Unaposema Mungu mkubwa, ina maana kuna Mungu mdogo. Mungu ni mkuu, maana hakuna aliye juu yake. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sasa tumeona majina ya Mungu wa Waislamu mawili katika majina 99, anaitwa aliye wa zamani, alimkadimu wa zamani, na anaitwa Aliazimu. Sasa tuangalie Biblia, huyu aliye mkubwa na wa zamani inamtambua ya kuwa ni nani? Twende Ufunuo 12:7 hadi 9.
Ufunuo wa Yohana 12:7 mpaka 9.
Sawa?
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Aha.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Biblia inatuambia kulizuka vita mbinguni, joka akapambana na malaika wa Mwenyezi Mungu. Twende.
nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio. Huyu joka pamoja na malaika zake, ile vita wa kushinda wala mahala pao hapakuonekana mbinguni. Aha.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa.
Aha. Yule joka aliyepambana na malaika Mwenyezi Mungu mbinguni akashindwa vita. Baada ya kushindwa vita akatupwa. Aha.
Yule joka mkubwa, joka wa zamani
Yule joka, Biblia inasema huyo nyoka mkubwa tena nyoka wa zamani. Na Mungu wa Uislamu anaitwa aliye mkubwa tena wa zamani. Ni nani huyo? Maiza.
aitwaye Ibilisi na Shetani.
Hai, Allah ni nani? Bwana Yesu na asifiwe. Allah ni nani? Anaitwa aliye mkubwa wa zamani. Biblia inatambua kumbe aliye mkubwa na wa zamani ni Ibilisi na Shetani. Allah ni nani? Mungu anayemwabudu Waislamu. Fungua akili uweze kujifunza taratibu. Leo kama mvua za masika, hazina upepo, hazina radi, lakini zinazama taratibu kwenye ardhi ili muweze kuelewa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Twende tuangalie alitupwa chini kuzimu. Msomaji, twende kidogo 19:23 hadi 25 surati Maryam, kidogo hapo
Now 19.
23 hadi 25 ndani ya Qur'an.
Aya, nitasoma Al-Karim.
Biblia inasema yule nyoka aliye mkubwa na wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani alitupwa hata kuzimu chini. Aha.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende,
Hii ni kisa cha mama yake Isa. Mariamu anamzaa Isa chini ya shina la mtende. Aha.
akawa anazaa huku anasema, laiti ningalikufa kabla ya haya, na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Ndio. Aha. Sawa.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake
Imara Mariamu analalamika, ikamfikia sauti kutoka chini yake. Shetani ametupwa chini kuzimu. Sauti ya Mungu wa Mariamu ambaye ni Allah ikamfikia kutoka chini. Aha.
inamwambia, usihuzunike, Mola wako amejalia na ameweka kijito cha maji chini yako.
Inamwambiaje? Asante. Sauti ya Mola wa Mariamu aliyemzaa Isa ambaye ni Allah, sauti inatoka chini kuzimu. Ibilisi na shetani ametupwa chini kuzimu. Hoja, Allah atakuwa nani? Yaani hiyo ni penalty kwenye goli, hakuna mtu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Msomaji, 5:90 Qur'an.
Nipo. 5:90 Al-Karim.
Twende.
5:90 inasema, enyi mlioamini,
Aha. Nenyi mliamini, enyi Waislamu. Twende.
bila ya shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu na ni katika kazi ya Shetani.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Naam. Qur'an naripoti ulevi ni uchafu na ni katika kazi za shetani. Hii ni Qur'an al-Karim.
47:15 Quran.
47:15 Al-Karim.
Aha.
47:15.
Twende.
47:15 inasema. 47:15 inasema, mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu itakuwa hivi.
Aha. Ndio. Waislamu wana matumaini kwamba siku moja wataingia kwenye pepo ya Subhana Allah wa Taala. Wanachumilia kwenda peponi au kwenda ahera. Na Qur'ani imeripoti 5:90, ulevi ni kazi ya shetani, tena ni uchafu. Sasa hiyo pepo wanaokwenda kuingia Waislamu walioandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikoje na imeandaliwa nini na mwandaji nani? Lete maneno msomaji.
Nitarudia.
Ndio.
Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda
Aha. Imo mito ya maji yasiyovunda.
na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake,
Pia kwenye pepo hiyo kuna mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake.
na mito ya ulevi yenye ladha kwa wanywao.
Aha. Haya. Qur'an imesema ulevi ni kazi ya shetani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa ulevi tena mito kwenye pepo yake. Allah atakuwa nani? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hii ni penalty kwenye goli, hakuna mtu. Sio mita 18 bali ni mita 1 tu. Ulevi ni kazi ya shetani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye pepo yake ameandaa mito, sio chupa ya ulevi. Allah atakuwa nani? Bwana Yesu na asifiwe. Taratibu ili wanatanga waelewe. Taratibu kabisa. Mada yetu, Allah Mungu anayemwabudu Waislamu ni nani? Msomaji, twende kwenye hadithi al-Qudus walizokubaliana Buhari na Muslim, yani hadithi tukufu.
Naam, naam, naam.
Anasemaje Allah kupitia kwa mja wake au mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema nini Allah?
Inasema ni kitabu cha tatu Al-Lur wal Marjan.
Ndio. Aha. Twende.
Inasema hadithi namba 1701.
Tulia. Wanadamu wote wenye akili timamu na wanaofuatilia masuala ya dini wanajua kuwa uzinifu, zinaa, uzinifu, uasherati ni kazi ya shetani, wala haina utata hii. Kwa mtu anayefuatilia masuala ya imani, masuala ya dini, ulevi tumeona ni kazi ya shetani. Zinaa, uzinifu ni kazi ya shetani ili kuwagombanisha watu na muumba wao. Sasa soma hadithi ya Al-Qudus, nani mpokezi wa sinadi hiyo?
Inasema mlango wa 5 kitabu cha Qadar, mwana wa Adamu amekadiriwa hisa yake katika zinaa na mengineyo.
Ha? Ha? Ndio. Ha?
Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu
Huyu Abu Laila alikuwa ni mtu wa karibu sana na Muhammad. Unaposikia Abu Laila, Abu Laila maana yake ni baba wa mapaka. Alikuwa anafuga mapaka kibao, akaitwa Abu Laila, baba wa manyau. Ndiye mpokezi wa hadithi hii. Anasemaje Abu Laila?
kutoka kwa Mtume SAW,
Kutoka kwa mtume mwenyewe Muhammad.
hakika Allah amemthibitishia mwanadamu hisa yake katika zinaa.
Aha.
Hiyo kuipata ni lazima.
Ndio. Ay. Zinaa ni kazi ya shetani. Uasherati ni kazi ya shetani. Uzinifu ni kazi ya shetani. Hadithi inatuambia Muhammad anasema hakika Allah amemdhibitishia kila mwanadamu hisa. Unaposikia hisa ni fungu. Amemdhibitishia kila mwanadamu fungu la zinaa, na hilo kulipata ni lazima. Na zinaa ni kazi ya shetani, na Allah ameleta zinaa kwa kila mwanadamu. Allah atakuwa nani? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Taratibu kama mvua ya masika, haina upepo, haina radi. Ukija kuamka banda la wani limeanguka na wewe ushalamba kila kitu. Hii ni kitu tujifunze tuweze kuelewa, maana si wanadamu tunahitaji tumjue Muumba, siku moja tukaishi naye milele. Ndio maana tunakuwa na juhudi katika masuala ya imani. Wako watu wengi wana shughuli zao, sisi tumeacha shughuli watu wote kwa lengo la kusikia masuala ya imani na Mwenyezi Mungu anasema nini. Sasa lazima tujifunze, tujue, je, Mungu unayemwabudu ni Mungu?
Kama si Mungu ni nani? Ili akili iweze kupata matunda, hatimaye uweze kuwa na juhudi ya kubadili mwelekeo na kutizama upya kile ulichokiamini. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha kwanza Alulu Almarjan, katika hadithi Al-Qudus walizokubaliana Bukhari na Muslim. Anasemaje mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema nini?
Al-Lulu wal Marjan kitabu cha kwanza,
Ndio.
hadithi namba 60, ukurasa wa 30 inasema hadithi ya Abu Dhari radhi ya Allah iwe juu yake amesema, nilimwendea Mtume SAW
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Huyu Abu Dhari alikuwa ni mtu wa karibu sana na Muhammad. Unaposikia sahaba ni watu waliokuwa karibu na Muhammad mno, marafiki wa karibu na waliokuwa na, yani kama kwa lugha nyepesi ya leo wanasema wapambe wa karibu mno. Alipo Muhammad wale hawachezi mbali. Anasemaje Al-Qudsi?
nikamkuta amevaa nguo nyeupe na hali amelala.
Twende.
Kisha nikarejea tena nikamkuta ameamka.
Aha.
Akasema, hakuna mja aliyesema la ilaha illa Allahu
Ndio. Ndio. Huyu bwana alikwenda kwa Muhammad akamkuta amelala amejifunika shuka jeupe toka kichwani hadi unyayoni. Yule bwana akaondoka asimsumbue mtume wa Allah. Aliporudi akamkuta Muhammad ameamka. Alipomkuta ameamka akamkuta tayari Muhammad kapata wahai katika kulala kwake kwa njia ya ndoto. Akamwambiaje huyu Abu Dhari?
hakuna mja aliyesema la ilaha illa Allah kisha akafa katika hiyo kalima isipokuwa ataingia peponi.
Aha. Muhammad anasema hakuna mja, yani hakuna Muislamu aliyekufa anasema la ilaha illa Allah, akifa katika hiyo imani ataingia peponi moja kwa moja. Ikabidi huyu bwana Abu Dhari aulize, lete maneno msomaji.
Nikauliza, hata kama atazini na ataiba?
Ndio. Hata kama ni mzinifu, hata kama ni mwizi, maadamu anasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, anaingia peponi tu. Mtume akajibuje?
Akanijibu Mtume, hata kama atazini na hata kama ataiba.
Ndio. Yeye peponi. Hata we mwizi, mzinifu, maadamu akumbuke kusema Mungu mmoja, Muhammad mtume wake, peponi. Jamaa kuamini, hivi mtume anasemaje huyu? Lete maneno.
Nikauliza tena,
Jamaa kuamini, unasemaje mtume?
hata kama atazini na ataiba?
Hata kama ni mzinifu, ni mwizi, maadamu anasema Mungu mmoja, Muhammad mtume wake, peponi tu. Akasemaje mtume?
Akanijibu, hata kama atazini, hata kama ataiba.
Ndio. Yeye peponi. Hata kama ni mwizi, ni mzinifu, kikubwa akumbuke kusema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, peponi. Jamaa kuamini masikio Abu Dhari, mtume anaota, unasemaje Muhammad? Mara ya tatu, rudi twende msomaji.
Akauliza tena mara ya tatu, hata kama atazini na ataiba?
Aha.
Akanijibu tena, hata kama atazini na hata kama ataiba, na hata kama
Aha. Asa Muhammad, subiri. Muhammad anamjibu mara ya tatu. Yule bwana alipouliza mara mbili mpaka mara ya tatu, Muhammad akajua labda huyu jamaa Abu Dhari anajua mimi nimechanganyikiwa au nachokisema sikijui. Muhammad ikabidi amtolee sasa msimamo mzuri katika majibu mara ya tatu. Akasemaje Muhammad?
hata kama atazini na hata kama ataiba, na hata kama Abu Dhari hakuridhika au atadhililika.
Ndio. Yeye peponi. Muhammad mara ya tatu, Abu Dhari, sikiliza, nimeongea na akili timamu. Nachokisema nakijua. Kuuliza kwako mara tatu ni kutaka kudhibitisha. Awe mwizi, mzinifu, maadamu za Mungu ni mmoja, Muhammad mtume wake, peponi. Hata kama Abu Dhari umelizika ukurizika, habari ndio hiyo, na hiyo ndio habari, peponi. Bwana Yesu na asifiwe. Na asemi Muhammad isipokuwa ni wahayuha, ufunuo kutoka kwa Allah.
Amen.
Akisema Muhammad kasema Allah. Mzinifu, mwizi, peponi. Wizi na uzinifu ni kazi ya Ibilisi. Swali, Allah atakuwa nani? Hapo ndipo tunapotaka tuweze kufahamu. Naam, bado dakika 4. Lazima tuelewe vizuri. Sasa msomaji, twende Korani 2:102.
Naam.
202 Al-Karimu inasema wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Sawa?
Uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruti na Maruta katika mji wa Babil.
Ndio. Ndio. Aha.
Wala malaika hao hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu, basi usikufuru.
Aha. Twende. Ndio.
Wakajifunza kwao ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarakanisha mtu na mkewe na mengineyo, wala hawakuwa wenye kumdhuru yoyote kwa hayo
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Unaona maneno haya? Uchawi uliteremshwa na Allah kupitia malaika zake wawili Haruti na Maruti, na wachawi hawakuwa wenye kumloga mtu akalogeka mpaka Allah atie saini. Na uchawi ni kazi ya Ibilisi, na Allah akateremsha uchawi. Allah atakuwa nani? Bwana Yesu na asifiwe. Tuangalie mwisho wa Allah ni wapi, msomaji.
Naam,
Katika majina yake 99 ana jina mojawapo. Twende ukurasa wa 13, jina la tatu.
ukurasa wa 13.
Changamka.
Haya, ukurasa wa 13 unasema ya Aljabar.
Jina mojawapo la tatu katika majina yake anaitwa Jabar. Anaitwa Jabar. Huyu Jabar Biblia inamtambuaje? Zaburi ya 52:1-5.
Inasema Zaburi ya 52:1, kwa nini kujisifia uovu ewe Jabar?
Aha. Biblia inahoji kwa nini kujisifia uovu ewe Jabari? Kumbe Jabari ni muovu, na kama ni muovu itakuwaje? Lete maneno.
Wema wa Mungu upo siku zote, ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila.
Naam. Ndio. Ewe mwenye hila. Twende.
Umependa mabaya kuliko mema na uongo kuliko kusema kweli.
Ndio. Aha.
Umependa maneno yote ya kuwapoteza watu, uwe ulimi wenye hila, lakini Mungu atakuharibu hata milele.
Ndio. Aha. Unaona maneno hayo? Jabari ni mwovu, katunga hila, kadanganya watu, hafai. Mungu atamwangamiza milele. Atamwangamiza kivipi? Wakati huo niandalie Alul kitabu cha 3, alafu na inukuu Ufunuo 20:10. Biblia inasema ndipo yule mnyama, nabii wa uongo na shetani watatupa kwenye ziwa la moto, watakaa humo milele. Je, mwisho wa Allah ni wapi? Twende msomaji.
Inasema hadithi namba 1810.
Aha.
Hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu kuwa Mtume SAW amesema, Jehannamu itaendelea kusema, je, kuna nyongeza mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoweka humo unyayo wake?
Ndio. Aha. Changamka. Ndio. Ndio.
Na hapo utasema kat kat kat, inatosha, inatosha, inatosha.
Unaona maneno haya? Jehanamu haitajaa mpaka Allah tumbukie mle, milango ya jehanamu ifunge, jehanamu iseme sasa nimejaa, nimejaa. Na Biblia imesema atakayetupwa mwisho jehanamu ni shetani, na Allah anaingia na mwisho jehanamu, jehanamu inasema nimejaa, nimejaa.
Haya, muda wako umeisha.
Allah atakuwa na bado dakika moja. Kule bado dakika moja.
Muda wako bado.
Bado dakika moja. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Allah atakuwa nani? Kama atatumbukia jehanamu Allah subhanahu wa ta'ala, jehanamu ikafunga milango nke, yeye atakuwa nani? Tumesema hata kama ni mzinifu ni mwizi anaingia peponi. Watakuja na andiko lao kwenye Luka. Yesu anasema alikuja Yohana akihubiri, wale watoza ushuru na makahaba wakamwamini, na aliacha lile andiko ajiingize pale nije nimfyatue. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu wa mbinguni abariki.
Amen.
Akili mkichwa chuja pima, Allah atakuwa nani? Maana tabia zote za yule jamaa anazo. Allah ni nani? Bwana Yesu na asifiwe. Mungu wa mbinguni na awabariki.
Amen.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Amen.
Bana, watu wa timekeeper naomba muwe makini. Maana sasa ninakurupushwa hapa, naambiwa muda umesha, kumbe na nyinyi mnasema bado dakika moja. Otherwise basi saa zetu hapa tuzikanseli, zibaki za kwenu hapo. Lakini tukitumia hizi huku na hizi huko zitatuchanganya. Mada mmesikia kwamba mada hii ina swali, Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka ni nani? Hili swali utajua mwenyewe kichwani. Tumemaliza dakika 25 na nafurahi sana mwenyekiti, siku ya leo kutano umetulia, una amani. Tutamaliza hivi hivi na Bwana Mungu atawabariki sana. Karibu mwenyekiti mwenzangu, karibishe mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla hatujapandisha mwalimu hapa kujibu hiyo hoja, nakuombeni nyinyi watu mliosimama huku tukae, kwa sababu mnawazuia wenzenu. Sasa hivi turekebishe saa zetu, kila mtu aangalie, tunajibu hiyo mada na mhadhiri wetu wa leo atakuwa Ustadhi Saidi Juma. Naomba pande Juma moja hapo ili uweze kujibu Allah ni nani. Ndugu zetu wametuuliza swali kwamba Allah ni nani, yaelekea wao hawamjui Allah, na hili jina Allah limetokana na nini? Ni nini Allah? Wanauliza wao Wakristo, na si vibaya wao wakauliza, kwa sababu sisi ndio walimu wao, tutawafundisha Allah ni nani. Kwa hiyo chukua nafasi, peleka mada, dakika 25.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Samahani.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda.
Ngoja. Samahani mwalimu. Hebu naomba kidogo mwenyekiti tuelewane. Hizi saa zetu zisitumike. Tunaomba tuamini wale kuna Muislamu, kuna Mkristo. Sababu wewe una
Wewe hukutakiwa umsimamishe, mimi ndio nimsimamishe, sio wewe. Wewe ungenipa mimi ndio ungemsimamisha. Unaona? Sasa msiingilie vitu Unamsimamisha mimi mwenzio kaongea, sikumsimamisha. Wewe tayari, oh, ngoja ngoja. Tungoje nini? Mbona mnakuwa oga oga? Endelea mwalimu hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu Waislamu na wenzetu ambao bado hamjabahatika kuwamo katika Uislamu, nimechukua fursa hii kwa ajili ya kutoa mada ama kujibu hoja iliyotangulizwa na jamaa zetu wa Kikristo wakiwa wametengeneza hoja kadhaa zinazomhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, Mungu wa ulimwengu. Lakini katika maelezo yaliyotoka katika upande wa kushoto yametufariji sana, maana tulitegemea labda kungekuwa kuna maandiko yanayotoa ushawishi wa wazi juu ya wanadamu kutokubali kwamba Allah ndiye Mungu muumbaji, lakini vikawa vimepatikaniwa vijihoja vidogo vidogo ambavyo vinasababishwa na pengine uvivu wa kufuatilia kwa kina maandiko yaliyomo katika vitabu au upeo mfupi wa kuyaelewa mambo yanapokuwa yameandikwa na mtu anapoyasoma anashindwa kuelewa. Sasa wakati mwingine haya sio matatizo ya Mungu. Mungu ameleta elimu katika ulimwengu na akataka watu waisome, waizingatie. Kwa hiyo utakapokuwa una matatizo ya kuelewa ni ya kwako wewe mwenyewe, lakini Mungu tayari alishajiweka wazi katika vitabu, na tumefarijika sana kuona Mungu ametangazwa katika sura ambayo haipo wazi, lakini kwenye akili zao wanajua kwamba Mungu amekusudiwa kutangazwa na wanadamu waweze kumwabudia. Takbir, takbir! Sehemu ya mwanzo jamaa zetu walianza katika kitabu cha Ufunuo, wakaeleza kwamba kuna nyoka, huyo nyoka mkubwa na wa zamani akatupwa. Jamaa akaongeza neno katika kunukuu ile aya akasema akatupwa mpaka kuzimu. Hii ni aibu kwa mwalimu wa Kikristo anayeaminiwa katika debate, eti anasema akapelekwa mpaka kuzimu, wakati aya inasema akatupwa hata nchi. Sasa neno kuzimu katika Ufunuo halipo pale. Labda utakaporudi tena uje utuoneshe na utuwekee alama kwa kalamu nyekundu, neno kuzimu umelitoa wapi katika andiko lile. Lakini taratibu za kuchukua vitu kichwani kwako na ufikiria, kwa sababu una lengo la kupotosha, basi unachomekeza yule nyoka akapelekwa mpaka kuzimu. Umetoa wapi maelezo hayo wakati andiko limesomwa na limesikika? Hakuna neno kuzimu katika Ufunuo 12 aya ya 7. Hilo umelitoa kichwani kwako, na utakapokuja tena utuoneshe umelitoa wapi katika andiko neno kuzimu katika aya ile. Ndugu yangu Waislamu, baadaye nikiwa napitia hizi hoja zake kwa haraka haraka, labda nisichanganye, kwa sababu kuzimu Kikristo na kibibilia maana yake ni motoni. Na mwishoni wakati anakamilisha hoja yake akatoa hadithi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiuliza Jehannam, Jehannam umejaa? Jehannam itasema kuna ziada? Kama kuna ziada ije, Mwenyezi Mungu ataweka unyayo wake humo. Huyu bwana akasema Allah atatumbukia. Kwanza hilo neno Allah atatumbukia pia ni makosa alipo katika hadithi. Andiko limesema ataweka unyayo wake humo. Sasa unaposema atatumbukia, kwa sababu unyayo ni sehemu ya chini kabisa ya mguu. Mimi nipo hapa Mwili na miguu ipo katika hili jukwaa, lakini nitakapokuwa hapa, maana yake nyayo zangu ndio zitakuwa zimegusa jukwaa, na kama nina mamlaka ya kuganda hewani, nikiganda hapa, basi nyayo zangu zitakuwa sawa na jukwaa, lakini sijagusa jukwaa, sipo ndani ya jukwaa. Mungu kasema kaweka unyayo, aliukata unyayo peke yake akautumbukiza. Mbona hujafafanua maana yake nini hapo? Sasa kwa sababu wameingia darasani, wapo katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndo walimu zao, tutawasaidia. Kwa hiyo tujibu kwanza hii issue ya Mungu kuhusika na taratibu za motoni na yule nyoka kama walivyokuwa wamemzungumza. Naomba tusaidiane kitu kimoja, labda nikubalishe hoja yangu kwamba tunapozungumza kuzimu ndiyo motoni au jehannam. Ikishakubalika kuna challenge nitaileta kwa watu wenye akili timamu wakati nasafisha hilo tukio. Naomba nisomee Luka sura 16 mstari wa 22.
Naam, 16:22 kitabu cha Luka inasema
Naam.
ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Naam.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Naam.
Basi kule kuzimu,
Unaona, Bwana Yesu alitoa mfano wa mtu anayeitwa Lazaro, maskini huyo. Alikuwa anakaa katika mlango wa tajiri akitamani kushibishwa kwa makombo yanayotoka katika familia ya tajiri yule. Ikafika mahala huyu maskini akafa, akachukuliwa mpaka peponi katika kifua cha baba Ibrahim. Yule tajiri naye akafa, akapelekwa mpaka kuzimu. Endelea.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso,
Basi kule kuzimu akainua macho yake alipokuwa katika mateso.
akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha yake ya kidole majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Ndiyo. Unaona, kumbe kule kuzimu ni motoni. Na huyu tajiri anasema Ibrahimu mtume Lazaro achove ngancha yake katika maji auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huku kuzimu. Kwa hivyo tumekushapata andiko limeweka wazi kwamba kuzimu ni wapi Waislamu? Asijasikia Waislamu, kuzimu ni wapi? Sasa huyu angetafakari hili, kwa sababu kuzimu ni motoni. Huyo Mungu wa kwenye Biblia, huyo Yehova kwanza kashajiuliza yuko wapi? Huko motoni yupo, sio kuweka nyayo. Mimi nataka yeye mwenyewe mwenyewe mzima mzima. Vipi? Yupo huko? Zaburi 139:5.
Naam, Zaburi 139:5
Nawapeleka tuition kidogo. Masomo ya jioni haya. Naam.
inasema umenizingira nyuma na mbele,
Aha. Anasema Daudi, Mungu umenizingira nyuma na mbele,
niende wapi nijiepushe na roho yako?
niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Niende wapi niukimbie uso wako nisikuone? Wapi nitakapoenda ambapo sitokuona wewe Mungu? Aha.
Kama ningepanda mbinguni,
Nikipanda juu mbinguni huko, we upo huko mbinguni.
wewe upo. Ningefanya kuzimu kitanda changu,
Ningesema niende nikakae kuzimu, yani kule motoni.
kuzimu, wewe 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 upo kuzimu.
Kuzimu, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe takbir. Sasa huyu Yehova mnasema ndio Mungu waswaswa, leo mnamjadili Allah, anasema kule kuzimu na kitanda kaweka, ndio anaenda kulala huko motoni. Sasa huyu kaweka unyayo, hoja ndefu. Huyu sasa kakaa mwenyewe ndo kambi yake, anaishi kule. Mbona hamjalizungumza hili? Sasa hao wameishiwa na hoja, hawana hoja za msingi za kuzungumza, ndio maana wanakuja kuchezesha hapa, maelezo yanakuwa yamejigonga gonga. Lakini tuende katika hiyo hiyo ya moto. Wanapozungumza kwamba Allah kaweka unyayo wake motoni, bado hawajaleta picha kwamba labda huyu Mungu imekuwa tatizo au kitu gani, kwa sababu Biblia bado pana na inaonyesha mara kadhaa hapa hapa duniani Mungu mwenyewe alishawahi kushuka sehemu inayowaka moto, ndio kashaungua. Sasa mbona hivi vitu haviweke wazi? Tusome Kutoka 19:18.
Naam, 19:18 nasema mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi,
Naam. Mlima wa Sinai yote ukawa unatoa moshi, unawaka moto. Ehe.
kwa sababu Bwana, Bwana alishuka katika moto.
Bwana Bwana alishuka katika moto. Sasa huyu Mungu aliyeshuka katika moto wanamkubali. Sisi ndio kule kaanza kuweka unyayo. Huku alishuka kabisa. Sasa kule alikuwa kaona asiende kabisa, kwa sababu kwenye Biblia zamani alishuka kabisa mwenyewe kaingia kwenye moto. Sasa ilipofika huku tunaambiwa aliweka unyayo, labda akaona kuna kazi nyingine, katoa unyayo kaenda kufanya mengine, lakini huku kaingia kabisa katika moto. Hamjayaona haya? Waislamu, tumsalieni Mtume. Sasa labda niseme moto ni wa Mungu, yeye ndiyo aliyouandaa. Na unaposikia moto, maana yake katika utaratibu ambao Mungu ameandaa, moto unawaadhibu wale watu wabaya. Moto ni maandalizi ya adhabu kwa ajili ya watu wabaya. Sasa Mungu aliyeutengeneza, leo mzungu katengeneza bunduki, lakini tayari anatengeneza bullet proof, yani nguo ukivaa ile risasi haina madhara kwako. Sasa Mungu katengeneza moto, hivi Mungu anashindwa kufanya kitu chochote? Akitaka kutembelea katika ule moto atembee bila madhara yoyote, anashindwa? Leo Kikwete anaenda gerezani kutembelea wafungwa, mfungwa yule, kwa sababu yupo ndani ya gereza, anakula ugali na maharage. Sasa nyinyi mnatumia akili gani kufundisha haya mafundisho? Sasa maana yake bado tukufundisheni Kiswahili, tukufundisheni dini, mnatulipa mshahara. Hizi sadaka anatoa Waislamu za kula na kulala, tunapata shida kwa ajili yenu nyinyi, mnatulipa kitu gani sisi? Sasa tunasumbuana tu bwana, hivi vitu viko wazi. Hivi leo Kikwete akienda kutembelea wafungwa gerezani, na yeye kashakuwa mfungwa ataingia ndani kulala saa 9 Ndio hivyo. Sasa lazima mwe mnatumia akili kwanza. Mungu aliposema kaingia, yani kaweka unyayo katika moto, maana yake huo unyayo wenyewe kwanza. Natoa elimu nyingine. Mungu hana mwili kama wa kwako wewe na wa kwangu mimi. Na aliposema akaweka unyayo wake, lazima uelewe unyayo kwa maana ya nini. Ukisikia unyayo wa Mungu sio kama huo unauona kwako wenye rangi nyeupe katika chini ya miguu yako. Mfano leo unaweza ukasikia serikali ina mkono mrefu, serikali ina mkono kama kwako. Sasa sisi tutakuwa taira ukisema serikali ina mkono kama huu, na mkono wa serikali unaonekana. Sasa yani tunashindwa sisi tufanye kitu gani kuelewesha watu hao wagumu wa kuelewa. Tumswalieni Mtume wa Islam. Waislamu takbir! Takbir! Hapo nilikuwa nataka nisimame katika hicho kipengele cha kwanza, lakini muda wangu ni mchache sana. Sasa nilikuwa nimeandaa vifungu kwa haraka haraka wakati namsikia akizungumza kama 25, lakini nimezungumza aya mbili zitatosha kwa sasa. Hebu twende katika lingine ili tuokoe muda, kwa sababu na mimi nina dakika zangu 10 za kufundisha. Nataka 15 nizungumze hizi hoja za huyu jamaa, dakika 10 nije nimfundishe Allah ni nani, watu wamjue Mungu jioni ya leo. Tuseme insha Allah. Akaja akasema kwamba Mungu atakuwa shetani kwa sababu kaandaa pombe huko peponi. Hapa lile benchi la wahadhiri lilikuwa linacheka sana. Sheikh Mazinge alikuwa anashika mbavu, zilikuwa zinauma kwa sababu ya kufurahi. Hivi mtu kweli na akili zako leo unakuja kulaumu kuandaa ulevi peponi? Hivi unajua maana ya ulevi wewe? Hawa wakisikia pombe wanajua kama hizi pombe wanazokunywa wao hapa duniani. Lakini pombe za duniani kazi yake nini? Hebu anza na Hosea sura ya 4 mstari wa 11 na kutofautishia maneno kama haya mbele ya wasomi wa Kiislamu siku nyingine. 4:11 Hosea.
Naam, inasema uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
Naam. Anasema uzinzi na divai huondoa fahamu za wanadamu. Kwa kinachozungumzwa hapa, hizi pombe wanazokunywa watu ulimwenguni zinarusha akili. Ukitaka kujua zinarusha akili, mfano Nuhu aliwahi kunywa pombe hizi za duniani, ikawaje? 9:20 Mwanzo.
Naam, 9:20 Mwanzo inasema
Twende haraka haraka, muda umeisha.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
akanywa divai, akalewa, akawa uchi.
akanywa divai, akalewa, akakaa uchi. Hii kweli haifai. Wewe unakunywa mpaka unakaa uchi, hii kweli haifai. Sasa hii ya kunywa mpaka kukaa uchi haifai. Mungu kasema kuna mito ya ulevi kule peponi. Je, hiyo iliyoandaliwa kwa ajili ya peponi, watu wataumia vichwa, watatema mate kulia, wafukie kushoto. Mama mkwe utamwita shemeji, baba mkwe utamwita wifi. Inawezekana kweli? Pombe hizo zitaondoa akili za watu? Hebu naomba nisomee Qur'ani sura ya 5 aya ya 90.
Naam, 5.
Hapana, Qur'ani sura ya 42 Sura ya 42 aya 13.
Naam, 42:13.
Au kwa sababu ya muda soma 37 47. Twende haraka haraka.
Haya, 37:47 inasema
Naam.
inasema kwa vinywaji hivyo
Aha. Mungu anasema kwa vinywaji hivyo vilivyoandaliwa peponi
hautakuwa udhia
haitakuwa udhia. Udhia maana yake ile kero. Walevi unaonaje wanavyotokana? Ule udhia. Mungu anasema peponi kwanza haitokuwa udhia. Unaona bwana, hakuna kutukana ukinywa. Ehe.
wala kuondokwa na akili.
Wala huwezi kurukwa na akili ukojoe pale. Kwa hivyo kumbe hii tofauti, na ndio maana hii ya peponi kwa sababu nzuri, tofauti na ile ya duniani. Hata Yesu mwenyewe kasema mi peponi ninazo glasi zangu nyingi tu za pombe, lakini peponi 26 29 Mathayo.
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa sasa uzao huu wa mzabibu
Ndio. Ndio.
hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Unaona Yesu anasema hanywi tena Dodoma wine, mzao wa mzabibu divai, mpaka atakapokunywa divai mpya. Mpya ndio ile isiyolewesha katika ufalme wa Mungu, yani peponi. Mje mkatae hapa kwamba Yesu hajasema peponi ataenda kunywa. Alafu kuna kitu kingine mimi nilikuwa natamani kidogo kutoa machozi kwa sababu katukana. Hawa jana walisema Yesu Mungu na alianza hivi. Akaja leo akatoa hadithi Allah Mungu wa zamani. Sasa anayekataa nani? Allah kweli Mungu wa zamani. Ni Mungu wenu mpya, si mmemtangaza jana hapa Mungu mpya? Wako nyinyi mpya, sisi tunakubali. Wako sisi wa zamani. Maana yake wa zamani ndio walioumba vyote, kwa sababu walikuwepo kabla ya vyote, si ndio wa zamani? Sasa wao wanalalamika, oh, Allah Mungu gani? Mungu wa zamani. Wako nyinyi mpya, kaeni nayo nyinyi huyo mpya. Mungu wa sasa huyo. Mungu mpya. Waislamu tumsalieni Mtume. Waislamu takbir! Takbir! Waislamu wanasemaje, raha au sio raha? Mungu wetu wa juzi juzi au wa zamani? Wa kwao wao nani wa kweli? Wa zamani ndio aliyoumba vyote, huyu wa kwenu mpya vingine kavikuta. Waislamu tumsalieni Mtume. Baadaye akaja akasema, naenda haraka haraka kwa sababu pointi ni nyingi sana kwa sababu ya muda. Allah katoa ruksa ya zinaa. Allah katoa ruksa ya zinaa, kwamba Mwenyezi Mungu kasema watu wafanye zinaa, wazinui wamjui Allah. Hebu naomba isome ile hadithi, lakini sasa hivi kwa ajili ya kuleta tashdidi soma hadithi 312 ukurasa wa 146 katika kitabu alichosoma. Naomba fanya haraka haraka. 312 ukurasa wa 146.
Naam. Ukurasa.
Ukurasa wa 146. Hamidu, changamka kufunua. Wakati hiyo ustadhi anaendelea kuitafuta ili tuweke sawa, lakini hebu isome kwanza moja kwa moja, tusije tukaweka hicho kiporo, tutakuja kuisahau. Wanajifanya wanasoma vitabu vya hadithi siku hizi. Hadithi mtazijua nyinyi? Nyinyi mnafanya mchezo na hadithi hivi jamani? Kweli mtu ushindwe kupika bamia utaweza kumpika samaki mbichi? Wewe ushindwe Biblia Kiswahili kitupu ile mpurule tu prrrr, utaweza sama eti Qur'ani na hadithi zake ina nahau si mantiki balagha, utaweza? Kwa sababu bamia ujue ukilikatakata ukilichemsha tu na chumvi watoto wanakula ugali. Samaki sijui kwanza ndimu kumpasi kumtoa magamba kwanza kuna nini kumtoa shombo, utaweza wapi vitu hivyo? Hebu soma hiyo.
Naam, inasema
Naam.
imeandikwa kwa binadamu
Imeandikwa kwa binadamu.
sehemu yake ya kuzini atapata tu dhambi hizo,
Anasema sehemu yake ya kuzini atapata dhambi hizo. Yaani kila mwanadamu ameandikiwa fungu lake la zinaa, au kwa maana ya hisa, lakini sehemu yake ya kuzini, Mungu anaposema ameandikiwa fungu lake la zinaa, maana yake ukizini usitegemee Mungu atakuacha wazi. Yaani fungu lako la ile zinaa lipo pale pale. Sio kwamba Mungu akuandikia uende ukazini, ameandikiwa fungu lake la zinaa, yani atakayezini hizo dhambi hazimkwepi, zipo pale pale. Yaani ile fungu lake la malipo ya uzinzi yapo pale pale. Endelea.
Hana budi nazo ikiwa Mwenye tabia hii chafu,
Yaani yeyote mwenye tabia hiyo chafu bila kufanya toba, basi fungu lake la zinaa na dhambi zake ziko pale pale, utazikuta tu kwa Mungu. Endelea.
Macho kuzini kwake
Anasema macho kuzini kwake, yani zinaa ya macho ni kutazama,
ni kutizama, na masikio zinaa yake
masikio zinaa yake ni kusikia,
ni kusikia, na ulimi zinaa yake ni maneno, na mikono zinaa yake ni kutesa au kushika, na miguu zinaa yake kwenda kwenye jambo chafu.
ulimi zinaa yake ni kusema, mikono zinaa yake ni kutesa au kushika, miguu zinaa yake. Unaona, kumbe Mungu hapa anatoa vifaa vinavyoshirikiana mpaka mtu anafanya zinaa. Jamani, Mungu wetu fundi au sio fundi? Mtaalam, maanake anajua kabisa huyu, kwanza moyo unaanza kutamani, macho yanaona, mdomo unasema. Sikatuumba anatujua. Maliza.
Na moyo unaanguka na kutamani,
Na moyo unaanguka na kutamani.
na unasadikisha hayo utupu, au unamkadhibisha.
Na unasadikisha hayo utupu. Utupu sasa ndo unathibitisha, unakamilisha lile tukio la zinaa. Maliza. Bwana Yesu anasemaje? Kweli kuna ushirikiano wa namna hiyo? 5:27 Mathayo.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini,
Yesu anasema anakubali imenenwa usizini na zinaa ina njia ndefu,
lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani
lakini mimi nawaambia, kila mtu anayemtazama, unatazama kwa kutumia nini? Sio jicho.
macho, amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Jicho, Anarudi kule kule, kuna zinaa ya macho.
Takbir.
Takbir. Kuna zinaa ya macho. Yesu karudi kule kule kwamba ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye. Lakini je, kanisa linaruhusu zinaa? Kanisa linaruhusu zinaa? Mbona hujaizungumza hii? Hebu 5:7 Wakorintho wa kwanza, baada dakika 5. Fanya haraka haraka tufundishe.
Naam, Wakorintho wa kwanza 5:7 inasema
7:5, haraka haraka.
7:5, kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Naam, 7:5 inasema msinyimane
Paulo anasema msinyimane.
isipokuwa mmepatana kwa muda,
Isokuwa mmepatana kwa muda, mkipatana kwa muda tunendeni mkapeana short time, mkapeaneni
ili mpate faraga kwa kusali.
ili mpate pa Waislamu tumsalieni mtume.
Kisha
Inatosha. Sasa hapo tumejaribu kupita katika hoja za wenzetu ambazo wao wamezizungumza. Kanisa alijakataza zinaa, maandiko yako mengi na yapo ya kutosha. Hebu tuje katika dakika 5 zilizobakia, naambiwa bado dakika 5. Allah ni nani? Naomba Qur'ani 17 aya 110. 17 110 Qur'ani.
naam, 17:110 inasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Andiko linasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la nani? Waislamu tumuombe Mungu kwa jina la nani? Kwa hiyo Allah ni jina la nani? Sijasikia Allah ni jina la nani? Kwa unapouliza Allah ni nani, maana yake Allah ni jina la Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Huyu Allah ambaye ni Mungu anafanya kazi gani? Naomba soma Qur'ani sura 42 aya 29 mpaka 32 haraka haraka.
42:29 Qur'ani inasema inasema na katika ishara zake za kuwa yuko
Naam. Na katika ishara zake huyo Allah za kuwa yeye Allah yupo.
ni huku kuumbwa mbingu na ardhi
Ukiona mbingu na ardhi ujue kaumba yeye. Aliyeumba mbingu na ardhi ni nani?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala. Takbir. Sio Yesu wala sio yote, huyo ni Allah. Kaumba mbingu na ardhi. Maliza.
Na katika ishara zake pia ni vyombo vinavyokwenda na kurejea baharini.
Unaona katika ishara zake kakuumbieni miti, mnatengeneza vyombo, mameli yanayokwenda katika bahari.
Vinavyokwenda baharini vilivyo kama milima kwa ukubwa wake.
Yani mameli yale makubwa makubwa kama milima kwa ukubwa wake, ma MV Titanic, CMV Mapinduzi, mameli makubwa makubwa yote kaumba Mungu haya. Hebu twende katika sifa nyingine za Mwenyezi Mungu wakati tunaendelea kupata huo utamu unaomuhusu Mwenyezi Mungu. Naomba nisomee Qur'ani sura 22 aya ya 5.
Naam, 22:5 Qur'ani inasema
Naam.
inasema 22:5.
Ndio.
Naam, inasema Enyi watu,
Mwenyezi Mungu anasema enyi watu,
kama mumo katika shaka juu ya ufufuo,
kama mna shaka juu ya ufufuo,
mnaona haimkiniki kufufuliwa,
mnaona haimkiniki kufufuliwa,
basi tazameni namna tulivyokuumbeni.
Mungu anasema mwenyewe, tazameni namna tulivyokuumbeni. Angalia Mungu wetu alivyokuwa fundi, anaeleza namna alivyotumba katika matumbo ya mama zetu. Alafu mje mtuonyeshe Mungu yeyote aliyejieleza kwamba kaumba kwa ufundi namna hii. Maliza.
Kwa hakika tulikuumbeni kwa udongo,
Kwa hakika kwanza baba yetu Adamu aliumbwa kwa udongo. Nani?
mzee wenu Nabii Adam,
Adamu aliumbwa kwa udongo. Halafu
kisha tukawa tunakuumbeni nyinyi kwa manii.
Mungu anasema akawa anatuumba sisi kwa manii. Nani huyo? Allah. Nani huyo Waislamu? Anasema akatumba kwa manii. Nani hapa hajaumbwa kwa manii? Aseme asiyeumbwa na Allah. Au kama mnakataa mje mseme Mungu yoyote kakumbeni kwa manii, kwenye vitabu vingine mje mtuoneshe hapa. Allah anasema akakuumbeni kwa manii. Asiyeumbwa kwa manii hapa anyoshe kidole katika uwanja huu. Hakuna, wote mmeumbwa na Allah.
Takbir!
Takbir! Nauliza, asiyeumbwa na manii katika uwanja huu anyoshe kidole. Hakuna hata mmoja, wote wameumbwa na Allah, wote wameumbwa na Allah. Kisha habari yao, maliza.
Kisha yanageuka kuwa kipande cha damu,
Anasema akatugeuza baada ya manii yakawa kipande cha damu. Angalieni Allah alivyokuwa fundi, baada ya manii yakawa kipande cha damu. Maliza.
kisha wa kipande cha nyama kinachoumbika,
Kisha kikawa kipande cha nyama kinachoumbika.
kinachofanyika sura na kisichoumbika,
Kinachofanyika sura na kisichoumbika.
ili tukubainishieni kudura yetu,
Ili kutubainishia kudra zake.
nasi tunakukalisheni matumboni tunachokitaka mpaka muda uliowekwa.
Mungu anasema anaweka matumboni. Wewe ukiona mtoto kakaa tumboni, ujue huyo kaumbwa na Allah. Hata Yesu alikaa tumboni kwa Mariam. Kaumbwa na nani? Asijasikia Yesu kaumbwa na nani?
Allah.
Allah. Maliza.
Kisha tunakutoeni kwa hali ya utoto.
Mungu anasema anatutoa tukiwa watoto, tunatoka katika matumbo ya mama zetu, ng'aa, tunalia, wazazi wanacheka. Nani hapo alipozaliwa hajapiga makelele ng'aa? Nani anyoshe mkono juu? Wote mmeumbwa na Allah nyie. Maliza.
Inshallah muda umeisha, muda umeisha.
Muda umeisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayo ndio majibu ya upande.